Kikosi cha Linda Ground kikiongozwa naye Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na mawaziri kama vile John Mbadi pamoja na Opiyo Wandayi walishtuka na kupata taarifa mbaya siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa Machi mwaka 2026 baada ya gavana wa kaunti ya Siaya ambaye yupo kwenye kikosi ambacho kinapingana na Oburu Odinga cha Linda Mwananchi kupata makaribisho ya shangwe na nderemo na upendo kutoka kwa raia wa Siaya County maeneo ya Magoya, kipindi ambapo Bwana James Orengo alipofika katika mazishi ya aliyekuwa mwakilishi wadi ukipenda MCA wa wadi ya Ugunja Peter Odera. Kumbuka kwamba Magoya ni nyumbani kwake waziri wa kawi Opiyo Wandayi upande wa Ugunja. Opiyo Wandayi amekuwa akisema kwamba James Orengo anapaswa kuondolewa madarakani 2027, na wameweza kuleta watu kama vile Nicholas Gumbo, wameweza kuleta watu kama vile William Oduol ambaye ni deputy governor wa kaunti ya Siaya, wameweza kuleta watu kama vile David Ochieng ili kwamba wakuje kumuondoa madarakani James Orengo ambaye ameungana ama ameweza kujiunga pamoja na Sifuna kumpinga Bwana Oburu Wanga na Junet, Opiyo Wandayi na Mbadi wasiingie kwenye mkataba na serikali ya William Ruto tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Ni jambo la aibu mtu ambaye mnapangia kumuondoa madarakani, mtu ambaye mmekuwa mkisema kwamba mtamuimpeach, mtamtoa madarakani kupitia kwa njia ya impeachment. Unapata Wandayi ndiye anasema kwamba huyu mtu aondolewe, alafu nyumbani kwake upande wa Magoya mazishi yanakuwa, MCA wa Ugunja alifariki, Orengo anafika kwenye mazishi anapata makaribisho, na hapo hapo waziri wa kawi mwenye anaitwa Opiyo Wandayi alikuwa mpaka akashtuka. Opiyo Wandayi alikuwa pale, lakini hakupata ukaribisho huo ambao Orengo aliweza kupata. Opiyo Wandayi, akina Oburu Odinga, Gladys Wanga wamejaribu sana kupita eneo la Nyanza, Luo Nyanza, angalau kuunganisha wananchi wakuwe nyuma ya Oburu Odinga ili wakiingia kwenye meza pasiwe na mtu ambaye anapingana na Oburu Odinga. Lakini wananchi hawataki mambo ya William Ruto. Wananchi hawataki maneno ya William Ruto. Na James Orengo ameweza kujitokeza na kusema kwamba hapana, Oburu Odinga mnamsaliti Raila. Kushirikiana kwa William Ruto na Raila Odinga kufanya kazi hakukukua kwamba waweze kuunda coalition past 2027. Lakini Oburu hawataki kusikia hayo. Wamesema kwamba yeyote mwenye anapinga Oburu Odinga afukuzwe kutoka kwa chama, na ndio maana akina Edwin Sifuna wameweza kutengwa, akina Babu Owino wametengwa, akina James Orengo wametengwa up to an extent. Kina Gladys Wanga, Oburu wameweza kusema kwamba yeyote mwenye anapingana na msimamo wa party leader wa chama cha ODM ambaye ni Oburu Odinga kwamba waingie kwa serikali anapaswa kufukuzwa, asipewe wakati kuzungumza na wananchi kwa ground. Sasa ninashangaa wamekuwa wakichochea wananchi kwamba James Orengo akikuja kwa ground akiendeleza mambo ya one term mumfukuze. Sasa ndio huyu James Orengo alikuja akakaribishwa kama king, mfalme. Na cha kushangaza nimekueleza kwamba papo hapo Opiyo Wandayi alikuwa mouthpiece ya William Ruto. Opiyo Wandayi ni mouthpiece ya William Ruto. Ukitaka kujua zamu yake ilipofika kuzungumza, alizungumza kwa lugha ya nyumbani ya Dholuo, lakini alisema kwamba watu wa Luo Nyanza wakuwe nyuma ya nani? Ya William Ruto.
An abiro ka mokwongo to akelo mos makende moa kuom jatenda, jatend piny Daktari William Samoei Ruto. Nimekuja hapa na salamu za rambirambi ya Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Amesema poleni sana familia ya Odero. La pili, adwaro mondo ung'e ni e pinywa ka mar Ugunja ka awinjo ka ji wuoyo awuoya to sirikal mwan go sani motel gi William Ruto, wan kod projects kaendi kiweyo ndara kata kod pi, projects makawo 2.4 billion shillings e Ugunja kende. Parieuru ni sama wuoyeni nikech awacho kama to ohero dongruok ahinya, ohero dongruok ahinya. Sama wuoyeni wagero chirni Sidindi kod Kayombi makawo 123 million shillings. The contractor is on site.
Makaribisho haya yake James Orengo nyumbani kwake Opiyo Wandayi katika eneo bunge la Ugunja yanamaanisha nini, mpenzi mtazamaji? Kwa sababu Opiyo Wandayi amekuwa ni miongoni mwa wale ambao wanatetea unga kwamba waendelee kusalia kama mawaziri, na wakisema kwamba baba aliweza kuacha kwa serikali na chama cha ODM hakipaswi kutoka kwa serikali. Inamaanisha nini? Namba moja, wananchi penye wamefika hawatakuwa wanafuata the Odingaism. Unajua, upande wa Luo Nyanza pamekuwepo na kwamba Odinga family ndio inaongoza, ndio inawapea mwelekeo. Oburu Odinga akaweza kujitokeza akasema kwamba sasa tuingie kwenda wapi? Kwa William Ruto. Lakini unaona wananchi wamemkaribisha James Orengo mwenye amesema kwamba hayo mambo ya kuingia kwa William Ruto hatutaki. I was expecting kwamba Orengo akimbizwe, lakini Orengo hajakimbizwa, amekaribishwa, kumaanisha kwamba the Odingaism upande wa Luo Nyanza is fading. Haimaanishi eti kwamba familia ya Odinga ikizungumza ndio wananchi watafuata.
Na wakiwaingiza kwa shimo. Juzi mliona Mama Ida Odinga alipigiwa kelele upande wa Siaya, kumaanisha mambo ya Odingaism yameanza kufade. Number 2, wananchi wameamua kwamba hawatafuata vyama kwa sababu wamekuwa wakifuata vyama wanakuta kwamba wanaingia kwa shimo. Watakuwa wanafuata ajenda, watakuwa wanafuata ajenda. William Ruto amekuwa madarakani, ametupea nini? Hilo ndilo James Orengo anauliza, ametupea nini? What is the main agenda ya William Ruto kutaka ODM iweze kumuunga mkono? William Ruto hajaweza kujitokeza kueleza hayo. Sijui kama unanisikia mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo watu wa Luo Nyanza wamesema kwamba mambo ya kufuata vyama hapana. Hapana. Hatutafuata chama kwa sababu sasa tukiambiwa tufuate tuende left left, hapana. Mambo ya chama ndiyo yameweza kutuletea shida. Unakuta kwamba tunapiga kura tukisema kwamba sasa tupigie kura huyu mtu ni wa chama cha ODM, unapata kwamba tunapigia mpaka wale watu ambao hawatafanya maendeleo kwa ground. Huo ndio upuzi ambao tumekuwa tukifanya kwa hii miaka yote. Unapigia mtu kura kwa sababu yeye ni wa ODM, kwa sababu amepewa tiketi, lakini huyo mtu anaenda na relax bungeni, hatuletei maendeleo, hatutetei. Sasa hivi wananchi wamesema kwamba wataenda kupigia viongozi ambao wako na maarifa, viongozi ambao wanaweza wakawaokoa wananchi, viongozi ambao wanaweza wakawatetea wananchi, viongozi ambao wanaweza wakachallenge viongozi wakuu. Number 3. Hii inamaanisha kwamba Opiyo Wandayi hana influence yoyote kwa ground. I was expecting kwamba hapa ni nyumbani kwake watu waimbe tutam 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 tutam, wakiona mtu mwenye anaitwa Orengo wamfukuze, lakini wapi? Wame embarrass Opiyo Wandayi, wamemwaibisha. Wanakaribisha mtu ambaye wamekuwa wakipangia kwamba aondolewe madarakani kupitia kwa impeachment. Wanakaribisha mtu ambaye hawa akina Opiyo Wandayi, John Mbadi, Oburu Odinga, Gladys Wanga wamekuwa wakipanga eti kwamba 2027 aweze kuondolewa madarakani na Nicholas Gumbo, William Oduol pamoja na David Ochieng mmoja wao. Namba mwisho, hii inaashiria kwamba viongozi hawa walikimbia kwenda kwa serikali, akina Gladys Wanga, Oburu Odinga walikimbia kuelekea kwa serikali, lakini roho ya wananchi kwa ground ipo one term. Roho ya wananchi kwa ground ipo anti-Ruto slogans, ipo anti-Ruto campaign. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninaomba niweze kupata wazo lako kuhusu na huu ukaribisho wa Orengo upande wa Magoya Ugunja constituency.